Hey, it's your boy Hansi, na kama kawaida yangu nakuletea vitu vya moto kabisa ambavyo vimetrend moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Siku ya juzi kuna jambo ambalo lilitokea, lakini watu wengi sana hawakupay attention kwa lile jambo ambalo lilitokea kwa sababu walihisi kwamba huenda kuna longolongo, huenda hakuna ukweli kuhusiana na kile kitu ambacho wamekiona. Kuna video ambayo Rayvanny aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Hii video inamuonesha Rayvanny akimwaga pesa nyingi sana, lakini kwa nyuma pale kuna mto ambao huu mto tuliwahi kuona sehemu. Huu mto kuna picha nyingine ambayo inamuonesha Rayvanny amekalia huu mto kwa nyuma. Hivi ilileta picha moja kwamba Rayvanny na Fahyvanny huenda walikuwa pamoja kwa siku ya juzi. Hili story ilisambaa sana, lakini watu bado walikuwa hawana uhakika zaidi. Lakini kuna taarifa nyingine ambazo zinazidi kutufikia kwamba huenda kiukweli kabisa sasa hivi mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny yakawa yamepamba moto. Juzi Mange Kimambi alitupasha kwamba Fahyvanny pamoja na Rayvanny wako pamoja katika mahaba mazito kabisa na walionekana wanakisi, lakini watu hawakuamini. Sasa hivi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, tunazidi kuona ukaribu wa Rayvanny na Fahyvanny unazidi kuwa mkubwa sana. Na sasa hivi Rayvanny amejenga nyumba na amesema kwamba anaweza kuhamia hivi karibuni. Ni nyumba nzuri kabisa kama ambavyo unaiona kwenye hii picha. Ni nyumba nyeupe, ni nyumba ya kupendeza kabisa. Na kwenye hii nyumba inabidi aweze kuhamia na mwanamke mmoja tu. Hivyo watu wanajiuliza kwamba ataweza kuhamia na Fayma au anaweza kuhamia na Paula. Lakini sasa hivi Fayma anazidi kuonekana anajisogeza karibu sana kwa Rayvanny kuliko kawaida. Sasa kuna vitu ambavyo tumegundua kupitia ukurasa wa Instagram wa Fahyvanny. Fahyvanny siku za nyuma alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana kupitia Instagram, anaweza kuposti mara mbili, mara tatu. Lakini this weekend kuanzia siku ya Ijumaa mpaka leo Jumapili, akaunti ya Instagram ya Fayma imepoa sana. Kupitia Insta story amekuwa haposti sana, lakini pia kutoka Ijumaa mpaka leo Jumapili ameposti video moja tu. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea ambacho kinamfanya Fahyvanny aweze kuwa busy sana. Mbona tushazoea Fahyvanny anashinda Instagram, lakini this weekend amekuwa ni tofauti sana. Amekuwa ni mtu ambaye hashindi sana mtandaoni, na kama hivyo ndo kuna hii video ambayo Rayvanny alionekana akiwa karibu kabisa na mto ambao huo huo mto pia ulionekana ukiwa na Fahyvanny. Hivyo watu wanahisi kwamba this weekend huenda Fahyvanny pamoja na Rayvanny wako pamoja, wana spend together kama wazazi. Kiukweli kabisa kama ambavyo unajua kwamba Fahyvanny pamoja na Rayvanny ni wazazi, hivyo mtoto wao anahitaji muda wao kwa pamoja, na watu wengi hawakupenda kipindi kile ambacho ilisemekana kwamba Rayvanny na Fahyvanny wameachana. Watu wakaanza kumfikiria huyu mtoto ataishije, ataishi maisha gani? Na mara nyingi sana maisha ya usingle mother inakuwaga ni ngumu sana katika malezi ya mtoto. Lakini this time ndo hivyo, maisha ya Rayvanny pamoja na ya Fahyvanny yanazidi kuwa interesting sana, na mtoto huyu anaanza kuishi tena na baba na mama. Na hii weekend watu wanahisi kwamba walikuwa pamoja nyumba moja kwa ajili ya kuenjoy na kuspend good time together na vitu kama hivyo, na watu wanampongeza sana Fahyvanny. Kama ni kweli ameamua kurudiana na Rayvanny, basi ni jambo muhimu sana ambalo ameweza kulifanya, kwa sababu Fahyvanny hajaonekana online kwa muda mrefu na watu wanahisi kwamba alikuwa analinda penzi na Rayvanny siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi mpaka siku ya leo wako pamoja, na hilo ni jambo ambalo lina hakika zaidi, kwa sababu mtu ambao alionekana nao Rayvanny ndio mtu ambao alionekana nao Fahyvanny siku ya Ijumaa. Ni jambo zuri kabisa, ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanalitumainia kwamba siku moja itakuja kutokea. Sasa upande wa pili hali yake itakuwaje? Fahyvanny na Rayvanny kurudiana, unahisi mwanadada Paula atakuwa anajisikiaje? Ni jambo ambalo linamuumiza kweli kweli, na watu wanasema kweli Paula huenda akawa anajuta kwa nini aliondoka Tanzania na kuelekea Uturuki kwa ajili ya masomo. Lakini wengine wanasema this is the right time kwa Paula aweze kufocus na aweze kuendelea na masomo ya hapa na pale na asiweze kuwazia mapenzi tena. Kama kusoma Basi huu muda ni muda mzuri kabisa kwa Paula kuanza kusoma na kujua kwamba yeye muda wake bado anaweza kupata mtu sahihi, lakini sio sahihi, sio leo wala kesho. Anaweza kupata mtu mzuri na aweza akampenda kama vile ambavyo Rayvanny alimpenda. Lakini Rayvanny, watu wanasema samahani Paula, tunaomba umwache Rayvanny aweze kuendelea na Fayvanny, kwa sababu Fayvanny na Rayvanny walikuwa tayari wana mtoto na huyu mtoto anahitaji malezi kutoka kwa sehemu mbili, kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Watu wanasema Paula, tuachie Rayvanny wetu aweze kuendelea na Fayvanny. Asante sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya neno la subscribe na kuminya alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo baadaye. Lakini pia ni kuombe sana uweze kukaa karibu kabisa na habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunazitupia kila kukicha. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali.